Wilaya ya Mjini. Uelewa mdogo wa elimu ya bima kwa jamii ni changamoto kwa maendeleo ya soko la bima nchini Tanzania. Faida Kirumbi ana ufafanuzi zaidi.
Fanyikani sasa hivi kulikuwa kuna biashara za kunyang'anyana, amwendea yule yule kwa akati bima kwake yeye. Unaweza kwa kiwanda.
Akizungumza katika hafla ya utoaji vyeti kwa wahitimu wa mafunzo ya kinga dhidi ya wizi wa stika za bima Tanzania, naibu kamishna wa bima ndugu Juma Makame amesema uelewa wa kutosha utasaidia kwa kiasi kikubwa kufahamu mbinu za kinga ya mali dhidi ya majanga tofauti. Amesisitiza wahitimu wa mafunzo hayo kutumia vyema taaluma yao ili kufahamu kinga bora ya majanga, maafa, ajali na vifo.
Elimu ambayo mmeipata itusaidie sisi kuondoa tatizo la changamoto la uelewa mdogo wa bima nchini Tanzania. Na bahati nzuri mawakala na mabrokers wapo hapa, wanasikia nao watashirikiana na nyinyi katika kutoa elimu hiyo.
Mkurugenzi wa mamlaka ya bima ndugu Abdul Nasir Ahmed amesema soko la bima ni la ushindani, hivyo ni vyema kuzidisha bidii katika kazi sambamba na kuacha udanganyifu kwa wateja.
Uaminifu uko sehemu mbalimbali. Kwa mfano ni kuwa jinsi gani unavyo underwrite ile biashara na jinsi gani unavyoshughulikia yale madai. Mnaposomeshwa, nadhani kulikuwa kuna bima mbalimbali ambayo mmeambiwa. Kuna bima za moto, kuna bima za magari, kuna bima za meli, za wafanyakazi na kadhalika.
Meneja mamlaka ya bima upande wa Zanzibar ndugu Mohamed Hamisi Amer amewasisitiza waliopata mafunzo hayo kuhusiana na bima kufuatilia shughuli za mteja ili kupambana na wizi unaojitokeza ikiwemo utumiaji wa stika feki.
Uwezo wenu, na siku hizi kuna sheria hii ya anti money laundering inakutakeni nyinyi lazima mjue mteja hata yeye anafanya shughuli gani. Isiyo mteja tu anakuja pale anakwambia yeye ana Prado anataka kulikatia bima, lakini
Jumla ya wahitimu 30 wamepatiwa mafunzo kuhusiana na bima yaliyotolewa na mamlaka ya bima kwa kushirikiana na chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.